Mahakama ya Hakimu Mkazi Wilaya ya Kyela mkoani Mbeya imemhukumu Mwalimu Juma Venance Muhanga almaarufu kwa jina la Joel mwenye umri wa miaka 41 mkazi wa Njisi kutumikia adhabu ya kifungo cha miaka 30 jela, kulipa fidia ya shilingi 500,000 na kuchapwa fimbo nne. Hii ni baada ya kukutwa na hatia ya kumnajisi binti mdogo mwenye umri wa miaka 13 mwanafunzi wa shule moja ya sekondari wilayani Kyela. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi Paul Barnabas Mabula wa mahakama ya wilaya ya Kyela mkoani Mbeya wakati akisoma shauri la ubakaji ambalo mwalimu huyo wa shule ya msingi alikuwa akishtakiwa nalo. Hakimu Mabula amesema mahakama yake imeridhika bila kuacha shaka yoyote kwamba mara kadhaa mshtakiwa Juma Venance Muhanga alimwingilia kimwili mwanafunzi huyo ambaye anaishi na bibi yake wilayani Kyela. Amesema kwa kuzingatia ushahidi wa pande zote mbili, yaani jamhuri na utetezi, bado mahakama yake imeridhika na maelezo ya upande wa jamhuri ambao haujatikiswa hata kidogo na hoja za mshtakiwa ambaye amekuwa akikana kutenda kosa hilo la ubakaji wa mtoto huyo. Amesema hata wakati wa uwasilishwaji ushahidi wa upande wa jamhuri, shahidi muhimu ambaye ni Muhanga alifika mahakamani na kuieleza mahakama kwamba mara kadhaa mwalimu huyo aliyezoeana na bibi yake na kwamba ni majirani alikuwa akienda kuchaji simu na kuangalia mpira nyumbani kwao kutokana na nyumba yake ambayo amejenga hivi karibuni kutokuwa na umeme. Hivyo amekuwa akimbaka bibi yake akiwa hayupo na kumuonya kuto kusema kwa mtu yeyote, kwani kwa kufanya hivyo bibi yake angemfukuza nyumbani hapo hadi alipoamua kusema baadaye mambo hayo. Mwanafunzi huyo anadaiwa kuwa mara kadhaa na ghafla alianza kuonekana na vyakula kama maandazi na biskuti shuleni, hivyo kudhaniwa anamwibia bibi yake ambaye ni mjasiriamali. Lakini alipoulizwa alidai amekuwa akipewa na mwalimu huyo akimtaja kama mpenzi wake, na siku moja baada ya kufika nyumbani kwao aliingia hadi chumbani, na wakati mwanafunzi huyo akijiandaa kwa ajili ya kuwahi shuleni alimbaka kisha kumpatia fedha shilingi 1500, hali ambayo anasema ilimsababishia maumivu. Pia mashahidi wengine sita wa jamhuri walifika mahakamani kutoa ushahidi wao, akiwemo daktari aliyemchunguza binti huyo baada ya kubakwa, pamoja na mwalimu wa shule ya msingi alikokuwa akifundisha mwalimu Muhanga, ambaye alieleza kwamba mwalimu huyo hana mahudhurio mazuri shuleni na hivyo pia ana shauri la kinidhamu shuleni hapo. Kwenye utetezi wake, mshtakiwa alikana kutenda kosa hilo, bali alidai kwamba bibi wa Muhanga ndiye amekuwa akimtaka kimapenzi, hivyo baada ya kumkatalia ndipo wamemuundia kesi hiyo, huku pia akidai kwamba yeye ni mgonjwa wa mkono na siku moja kabla ya tarehe inayotajwa kuwa ya tukio alinunua dawa za maumivu, hivyo asingeweza kutekeleza tukio hilo la ubakaji ambalo anasema linahitaji matumizi ya nguvu. Pamoja na hayo, mahakama imesema imeridhika na ushahidi wa upande wa mashtaka ambao una uzito, hivyo kumtia hatiani mwalimu Muhanga, ambapo wakili wa serikali Davis Msanga aliomba mahakama kutoa adhabu kwa mujibu wa sheria ili iwe fundisho kwa mtumishi huyo ambaye alipaswa kuwa kioo cha jamii, mlezi mwema wa watoto, na kwamba aliaminiwa na bibi wa Muhanga hata kuwa huru kwenye makazi ya bibi huyo hata asipokuwepo nyumbani. Mshtakiwa alionekana mwenye kujiamini angali akiingia mahakamani hapo, na wakati wa kutoa utetezi wake wa mwisho alisisitiza kutofanya kitendo hicho, akisema hata Mungu anajua kuwa hakufanya. Baadaye akaiomba mahakama kumpunguzia adhabu kwa maelezo kuwa ni mgonjwa na hawezi kufanya kazi ngumu. Hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Kyela Paul Mabula amemhukumu mwalimu Juma Venance Muhanga ambaye sasa ana umri wa miaka 41 kwenda kutumikia adhabu ya kifungo cha miaka 30 jela, kumlipa Muhanga fedha kiasi cha shilingi 500,000 kama fidia pamoja na kuchapwa fimbo nne, Huku haki ya kukata rufaa ikiwekwa wazi ikiwa kuna upande wowote usioridhika na maamuzi hayo, na rufaa hiyo inatakiwa kukatwa ndani ya siku 30. Baada ya mahakama kumalizika, bibi wa mhanga ameishukuru mahakama na wadau wote kwa madai kuwa mahakama imetenda haki.
Kwa hiyo yule afande akatutoa pale akatuleta moja kwa moja mpaka kituo cha hapa Karumburu hapa. Ndio hatima yake sasa ndio leo. Na hata hivyo hapo katikati ulikuwa mwezi wa 6 sijui ngapi, anasema nimeshinda. Mwache tuhangaike huko. Linahangaika jitu zima. Kesi nimeshinda. Basi alikuwa ananipa stress kila wakati kwa sababu tuko jirani. Basi akipita yeye ni maneno ya kunimwagia mimi ya sumu kiasi ya kwamba alikuwa ananiathiri hata ubongo wa akili yangu. Kwa kweli nimefurahi sana na washukuru sana. Kwanza natoa shukurani kwa hakimu. Ametenda haki. Mwenyezi Mungu amjalie. Pili, nawashukuru mapipi wote na mawakili. Tatu, maafande ninawashukuru kwa sababu walikuwa wanalifuatilia mpaka wakaja kaangalia nyumbani kwangu. Je, kweli huyu kwake huyu mshtakiwa ana umeme? Wakakuta kweli ana umeme, nyumba yake imelazwa bati. Je, kweli ni jirani yake? Na kweli wakakuta ni jirani yangu. Kwa hiyo wale nao nawashukuru sana, maana walikuja kuthibitisha, wakaenda hadi kwa wanafunzi shuleni waliokuja kuniambia, wakathibitisha, watoto walieleza vizuri sana. Kwa hiyo nashukuru, nashukuru yani wote, hata wale waliotoa ushahidi huku, barozi, dokta, nitasema wangapi, yani ninashukuru. Na washukuru wote waliotoa hukumu sahihi ya leo. Hiyo inaitwa hukumu sahihi. Kwa sababu mnyonge ni haki yake, mpeni. Mimi kweli sijasoma, tena mimi mjane, sina mtu pale nyumbani. Kwa maana hiyo alinionea kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ninaishukuru sana mahakama. Sana tena.
Sawa. Mama, kwa kifupi tu, kwa hiki ambacho kimetokea kwa mjukuu wako, kwa wewe, kwa sisi jamii nzima, unapata funzo gani namna ya sisi wazazi na walezi kukaa vema na watoto wetu ili kuwalinda?
Sawa sawa. Yaani hapo sasa tusikaribishe majirani ambao huwajui tabia zao. Kwa sababu mimi nilipomwona mwalimu nikasema labda ni mtu mwema, kumbe ni adui. Kwa maana hiyo mpaka dakika hii nishajifunza, sirudii tena kukaribisha mtu nyumbani pangu.
Davis Msanga ndiye mwendesha mashtaka wa serikali na mkuu wa mashtaka wilaya ya Kyela.
Kwa hiyo kutokana na hayo mazingira, vile vile alikuwa licha ya hizo zawadi, lakini pia akimaliza kumfanyia alikuwa anamwambia, anamtisha, anamwambia sasa wewe ukisema jambo hili kwa bibi yako, bibi atakufukuza hapa nyumbani, kwa maana angekosa wapi pa kwenda kuishi. Kwa hiyo katika mazingira hayo mtoto hakuweza kusema. Kwa kuna sababu kuu mbili: kupewa zawadi, lakini pia hiyo ya kutishwa na mhanga kwamba vinginevyo hapa utafukuzwa, kwa sababu na mtoto aliamini mhanga yupo karibu sana na bibi yake, kwa bibi angeweza kumwelewa jambo lolote lile na lingekuwa baya, kwamba angeweza kufukuzwa. Kwa hiyo hakuweza kusema mpaka ambapo wanafunzi wenzie walivyomuona shuleni akitumia tumia hela, ndipo wakashtukia kwamba huyu atakuwa anamwibia bibi yake, kwa sababu bibi yake nje ya nyumba ana banda la tunaita kiosk, anauzauza vitu mbalimbali, nyanya, vitunguu, ndizi, nini. Kwa waliamini watoto wao wa shule kwamba huyu atakuwa anamwibia bibi yake, kwa sababu mara nyingi wanamuona akijivinjari vizuri na hela shuleni. Sasa mahakama imempa adhabu anayostahili kwa mujibu wa sheria, ambapo ni kifungo jela cha kutumikia jela kifungo cha miaka 30. Na upande wa jamhuri, kwa mujibu wa adhabu hiyo tumeridhika, la kusudi iweze kuwa fundisho pia kwa jamii, lakini pia kwa watumishi, hasa walimu ambao wanaonekana kuto kuacha vitendo hivyo viovu. Ukishakuwa mwalimu una mazingira kuaminiwa kama pia sehemu ya ulezi, lakini pia kama mzazi. Kwa hiyo kunapofanyika vitendo kama hivi, kwa kweli sio vyema. Japo ni kweli katika mazingira ya kawaida mwalimu mkiona mpaka kesi ina mtu anafungwa kwa kesi za walimu zimekuwa na changamoto nyingi sana, na siwezi kuzungumza hapa, ila ni nyingi.
Mwendesha mashtaka wa serikali wakili Davis Msanga, ambaye pia ndiye mkuu wa mashtaka wilaya ya Kyela, amesema upande wa mashtaka umeridhika na maamuzi ya mahakama na kuitaka jamii hasa wazazi na walezi kuwa makini kwa kuangalia watoto wao ili kuwalinda dhidi ya vitendo mbalimbali vya ukatili, ubakaji, ulawiti na unyanyasaji kwa ujumla wake. Nikiarifu kutoka hapa mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Kyela mkoani Mbeya, mimi ni Josias Nkala.